Somo hili huwa naenda nalo taratibu sana, sababu ni la viwango vyote. Kwa alipokuwa katika mwili, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatarajiwa kwa Yesu, na lile ambalo lilikuwa linatarajiwa ndicho tunachoita ni badiliko. Kwa sababu hiyo, tunapoingia kwenye wokovu, the moment, mara tunaposema nimeokoka, oh, jua tulisema kanisani kwetu hapa kwamba watu ukisema tu umeokoka kuna vitu wanatarajia. Kweli si kweli? Hebu mcheke mwenzako mwambie, unajua watu wanatarajia nini kwako? Oh. Kuokoka kwetu kule kuingia tu kwenye imani ya wokovu. Kumbuka kitendo cha kusema Yesu Kristo, ingia moyoni mwangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wangu binafsi. Tayari nilizungumza na kanisa hapa na washirika, nikamwambia wengi tuliambiwa na mapokeo yetu ya imani ya kidini ya kwamba kuokoka ni nini? Mliambiwa ni vita, si ndio? Kwamba ukisema tu umeokoka umetangaza vita. Unashindana na nini? Na shetani. Haya, kwa hiyo kuokoka ni vita na shetani. Nikasema tuongeze maarifa kwamba kuokoka kitu ambacho kinaleta changamoto na ambayo wengine wametafsiri ni vita, ni changamoto ya mabadiliko. Na hii changamoto ya mabadiliko inarudi kuwa kama vile ni vita, kwa sababu ni changamoto ya mabadiliko ambayo yanasababishwa na matarajio yako binafsi na ya wanaokuzunguka. Uko vizuri bado? Kwa tunaposema somo letu linaitwa kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, oh, kuna matarajio. Yesu alipokuwa na kuongezeka, kulikuwa na matarajio mengi kwa wazazi. Kila steji ya badiliko kuna matarajio. Narudia tena, kila hatua ya badiliko ina matarajio. Nasubiri ili litue kwenye nafsi na kwenye moyo, alafu upate tafsiri sahihi, alafu uondoke nalo. Nasema hivi, kila badiliko, okay, niliweke vizuri. Huwa kuna lugha naisema, naitaga, nasemaga msaada kwenye tuta. Yaani sio kituo maalum, ni msaada njiani. Mwambie mwenzako msaada kwenye tuta. Kila badiliko lina matarajio, na kila badiliko pia linahitaji mwitikio wa muhusika. Naweka vizuri. Kila badiliko ambalo unakutana nalo au linajitokeza kwenye maisha yako linadai wewe binafsi uitikie. Na miitikio ya mabadiliko iko miwili, hasi na chanya. Hasi ni pale ambapo unakataa lile badiliko. Chanya ni pale ambapo unakubaliana na badiliko na unalitengenezea mkakati. Unalipokeaje badiliko? Tukagusa kidogo, kwa mfano watoto wadogo wanapozaliwa hawajui kujihudumia. Kuna mambo wanamtegemea mtu ndipo wafanikiwe kuyapata. Mtoto hawezi kunyosha mkono akashika hata titi la mama yake akanyonya. Anahudumiwa kwa kila kitu. Hata akijisaidia hawezi kusema, kwa kuna mtu anamsaidia. Ndivyo inavyokuwa kwenye maisha yetu ya wokovu. Naomba mnisikilize. Mtu anapookoka leo, Si kama kila kitu amekijua, japo amesamehewa dhambi. Hajui mambo yote. Na kama utamchukulia kwamba aliposema Yesu ingia moyoni amemaliza badiliko, unaweza mkampoteza njiani. Mwingine kabisa unaweza ukakuta kaanguka kwenye dhambi kabisa, karudi kwenye dhambi. Unafanyaje kwa mtu huyu aliyeokoka leo? Kuokoka leo si kukamilisha hatua zote za kwenda mbinguni. Kila itwapo leo kuna mwitikio mpya tunapaswa tuitikie tunapolisikia neno la Mungu. Kila unapolisikia neno la Mungu linakuja kama mbegu ya mabadiliko, na unapolipokea linaweza likasababisha mabadiliko hasi au chanya kulingana na nafasi uliolipa lile neno ambalo ni mbegu. Ndugu zangu, niendelee kidogo. Mwitikio wa kila badiliko. Kila mwitikio wa kila badiliko, naongea habari ya badiliko kwanza afu nitarudi vizuri, unaathiri maamuzi ya mhusika. Kila unachokipokea ukumbuke lazima uwe ni mwathirika katika eneo la maamuzi. Unaposikia lazima kuna maamuzi utayachukua. Kwa kile unachokisikia ukikiitikia kitaathiri maamuzi yako. Basi nirudie tena niweke vizuri msaada kwenye tuta. Namna gani unaathiriwa? Okay, cheki mwenzako, mwambie uko hivyo ulivyo kwa sababu ya akili zako. Mwambie ulivyo ndivyo na akili zako zilivyo. Mwambie hata ulivyovaa ni sawa sawa na unavyowaza. Mcheki vizuri. Mwambie sihitaji sana kujua unawaza nini, maana muonekano wako ni matokeo ya mawazo yako. Mcheki hata alivyoenda saluni huyo dada, huyo kaka alivyo, yani kabla ya kwenda saluni alikuwa na wazo. Mcheki tu. Kuna wakaka wamenyoa, wameweka namna hii, ndivyo na akili zake kwenye eneo la kunyoa zilivyo. Mcheki tu, mwambie hello. Mwambie nimeshakustukia. Kwa habari ya kunyoa akili zako zimekuelekeza unyoe hivyo. Kwa habari ya kusuka akili zako zimekuelekeza usuke hivyo. Mwambie kwa hiyo muonekano wako, mwambie kabisa, mwambie muonekano wako hautofautiani na vile unavyowaza kwa habari ya muonekano. Anabisha? Muulize, unabisha? Oho, mcheki tena, mwambie wewe ni matokeo. Kwa hiyo unayemtizama anaitwa nani? Anaitwa matokeo. Huyo unayemuona anaitwa nani? Ya mawazo yake. Hamjanielewa vizuri kwa sababu mnasema sijasema andiko. Biblia inasema maana awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hivyo hatuhitaji sana kuomba Mungu tujue huyu amekaaje, huyu moyoni mwake anawaza nini. Kama umewaza vibaya, tutakuona muonekano wako unaashiria ubaya ubaya. Kwa hiyo ukimwona kijana kavaa mlegezo na akili zake kwenye suruali zimelegea, zikaweka kiuno chini. Kwa usifikirie sana, tatizo si alivyovaa, tatizo ni awazavyo. Hamjambo. Ukimwona mdada ameweka mpasuo, usishambulie matokeo ya mpasuo, kwa Kwa sababu ni matokeo yanavyowaza juu ya mavazi. Na ukimuuliza sana kwa nini umepasua, hata kuambia ukweli, lakini ndani ya moyo wake ana wazo lililojificha. Sasa we kama ni mjanja utatambua tu wanaopasua ni akina nani. We tulia. Kama ni wakumkimbia, mkimbie. Kama ni wakukaa naye mbali, kaa mbali, kwa sababu anawaza ndivyo sivyo. Mnabisha. Biblia ndio maana imesema kuna mavazi hata ya kikahaba. Kama kuna ya kikahaba, maana yake kuna mavazi ukiona unajua huyu tayari ni kahaba. Huhitaji sana kumuuliza wewe una tabia gani. Tabia hujionyesha kwa muonekano, hata mtu kabla hajasema. Ndio maana unaweza ukavaa tu ukapita mitaa ukasema, are you a pastor? Umevaa kipasta. Hamjambo. Sema msaada kwenye tuta. Petro alipokaa na Yesu alibadilisha mtizamo wake wa maisha na mawazo yake. Muonekano wa Petro nilieleza hapa kanisani. Hata pozi la Petro niliwaambia washirika wangu hapa, hata pozi la Petro likawa kama la Yesu. Yesu aliathiri maisha ya Petro 100%. Kama hamuelewi vizuri, mnakumbuka Yesu alivyokamatwa. Petro akaenda mahali. Wakati Yesu yuko kule ndani, Petro akakaa. Sijui alikaa mkao gani, kumbe ni mkao wa mapozi ya Yesu. Ametulia, anawaza sasa Yesu anamsulubisha. Kumbe pozi aliloweka ni athari za kuishi na Yesu. Wakapita wadada waliowahi kumuona Yesu, wamama wale, wakaweka kituo, wakasimama pembeni. Walipotazama wasema haya mapozi ni ya Yesu. Wakaanza kumjadili Petro, yeye hana habari. Mwambie mwenzako, huwa unajadiliwa bila wewe kujua. Anabisha. Kwa hiyo alipokaa, wakapita wale wadada, walipokaa wakasema, Wakashindwa kujizuia, wakasema huyu ni mmojawapo wa wafuasi wa Yesu. Petro akapotezea. Alipopotezea wakarudia. Petro akasema, jamani, hivi unajua sielewi mnachokizungumza. Wakasema, jamani, hata lugha lafudhi ni ya wanafunzi wa Yesu. Petro akaamua kubadilisha kituo, akaamua kuondoka. Ile anatembea akasema, na miondoko kama ya Yesu. Muulize mwenzako, unavaa kama nani? Umenyoa kama nani? Umesuka kama nani? Una lugha kama ya nani? Unatembea kama nani? Mwambie huwezi ukaficha uhalisia, maana ulivyo ni matokeo ya uwazavyo. Inaitwa elimu ya ukuaji. Somo linaendelea. Haleluya. Kwa badiliko lolote lile ni lazima liathiri nje na ndani. Lakini kumbuka, nje ni matokeo ya kilichoko ndani. Narudia tena, maana hapa tunajifunza. Inaitwa elimu ya ukuaji, kukua na kuongezeka. Ndani ya mtu. Nataka niweke dozi nyingine, naongeza kidogo dozi. Mwambie mwenzako inaongezeka kidogo kidogo. Tunapookoka kuna matarajio mengi ndani ya wewe binafsi na hata kwenye jamii inavyokuzunguka. Kuna vitu wanavitarajia. Yale matarajio ndiyo yanayoleta changamoto, na tunaita vita. Sio vita hivi, sio vita, ni changamoto za kubadilika. Na kwa nini inakuwa ni changamoto? Ni kwa sababu ya matarajio. Ukiingia kanisani umevaa bukta, watu watakutafsirije kwa utamaduni wa Kiafrika?
Wataona una matatizo. Kweli si kweli? Ni kwa sababu ya nini? Hebu sema mtazamo. Niliongea hapa kanisani na tulikuwa tunajadili nao, nikawauliza washirika, nikamwambia hebu semeni. Hata ninyi nikiwauliza, tafute nani ambaye huwa anatoa majibu haraka haraka, hayahitaji sana kutafakari na Bwana amfunulie. Hebu njoo nikuulize swali. Wewe ukaenda, wakaja siku hiyo kanisani hapa, wametokea makabila mawili, mmoja, wewe kabila gani?
Mnyiramba.
Aha, huyu ni Mnyiramba. Akatokea Wanyiramba wamejaa, akaja mdada wa Kinyiramba au mkaka wa Kinyiramba. Mdada huyu wa Kinyiramba amevaa kama Mmasai, kaacha chuchu zake nje au kamfunga tu hapa, halafu yule Morani hajavaa kama Wanyiramba, hajavaa hata zile nguo ambazo tunaita ni nguo za kawaida zile, kajiachilia, amevaa, ukicheki huku kuko nje, huku kuko nje, amekuja kanisani kwako. Halafu kule ndo wamejaa pale. Wamama wale wamekuja na hali yao ile ambayo ni ya kimila. Mchungaji, ungefanyaje?
Tatizo
Sasa tatizo liko wapi?
kwa yule aliyevaa.
Naomba turudi kwenye kukua na kuongezeka. Sasa tunarudi kwenye somo na kusaidia. Mwambie mwenzako msaada kwenye tuta. Usiondoke hapo. Umetatua tatizo gani sasa? Akaja Mkwere sasa au Mnyiramba, naye kaamua kuvaa Kimasai.
Kama
Kamati ya maadili ya kanisa itachukua hatua gani?
akaamua kuvaa
Kimasai kama Wamasai wanavyovaa, Mnyiramba, dada wa Kinyiramba
hapa hapa au kwa Wamasai
kavaa hapa kanisani na wote wamekuja kwenye ibada.
ni kosa.
Kakosea nini? Mnaona sasa tulivyo na changamoto. Nani mwenye dhambi kati ya huyu Masai na huyu Mnyiramba?
Mwenye dhambi. Neno la Mungu anasema makwazo hayana budi kuja, ila ole wake ayaletaye. Kwa sasa hapo kuna pande mbili. Huyu ambaye amevaa, manake moja kwa moja yeye kwanza, moja sio tamaduni yake. Kwa amevaa, ameamua kuja nayo hapa, ameleta kwazo. Sasa anaweza akakwaza wengine, manake amekwaza wengine. Moja, yeye yuko kwenye matatizo na hao wengine wao kwenye matatizo.
Kawatia watu kwenye majaribu. Naomba ukae. Majibu yake ni sahihi kulingana na mtazamo. Sema mtazamo. Katika vitu vinavyosumbua kanisa leo ni mitizamo. Mtizamo. Mwambie mwenzako mtazamo. Anayepata shida ni nani? Si mtazamaji. Mvaaji ana shida? Mvaaji hana tatizo. Mwenye tatizo ni nani? Ni mtazamo. Na mtazamaji amekaa wapi wakati anahukumu muonekano wa yule anayeonekana? Umekaa kwenye maarifa gani? Umekaa kwenye kituo gani? Ukikaa kwenye kituo cha mapokeo, wamama huwa wanamwahi, wanamtafutia na kanga, jifunike. Na wakati anajifunika, unafikiri yeye anajihisije? Ananiona mimi mkahaba, ananiona mimi sifai. Akaja kijana hapa amepiga rasta yake. Kamati ya maadili itamshughulikia. Kama huyu amekuja na marasta ni dhambi. Okay. Ndio maana tunapaswa kumjua Mungu. Tufike mahali tujue mtazamo, utamaduni na imani. Tujue mtazamo, utamaduni wetu na swala la imani. Ndipo tuhukumu mtazamo. Kuna mazingira mengine tusipoelewa tafsiri sahihi ya dhambi na mtazamo wa kiutamaduni, hatukubaliki japo hatutendi dhambi. Unaweza usikubalike kwa sababu ya mtazamo.
Ndio maana tunajifunza kukua na kuongezeka ili tujue, mnahitaji kujibalance. Tujue kufanya nini? Kujibalance. Usipojua kujibalance, utahubiri injili nzuri ila ambayo haijabalance, na watu wakauona wokovu kama vile ni mzigo. Wakati imani inaingia, kulikuwa na mtazamo, wanaorukaruka ni wahuni, wanaopiga makofi ni wahuni. Waliotuletea hii imani walitufundisha hivyo. Ndio maana zamani kuna makanisa mengine yalikuwa hayapigi makofi, wala wakiimba wanaimba tu kama wako kwenye kuimba wimbo wa taifa, na walikuwa wananena kwa lugha, hawana shida. Kilichosababisha yote hayo wakae smart. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, tuimbe, tuimbe kwa furaha, Jehova ametuletea nini? Tucheze, tucheze kwa furaha, Jehova ametuletea wokovu bure. Huku mikono imewekwa kistaarabu kweli, hasa wa kizazi hiki. Tuimbe, tuimbe kwa furaha, Jehova ametuletea. Ruka, ruka. Wale wa mtazamo ule wa wakati ule wangekuona, wanajua mna mapepo na usingekubalika katikati yao. Somo la kukua na kuongezeka ni kwa ajili mtu anapoingia ndani ya Yesu mambo yamekuwa mapya, lakini tunahitaji kuwa na mtazamo wa kimungu ili tuweze kuwafikia na wengine, na mtu akiingia kwenye wokovu aone bado ni mwanadamu mwenye mwili, ana matarajio watu wanayotarajia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitarudi, ukishakuta nimerudi hapo nasoma maandiko, dozi inaendelea na naweza nikasitisha tukaendelea wakati mwingine. Ni hivi, tunaposema wokovu, badiliko la wokovu ni badiliko la ndani linaloathiri nje. You have to understand this. Wokovu ni tendo la moyoni, ni tendo la kiimani ambalo muhusika anakutana nalo kwenye ulimwengu wa roho la kubadilisha program za maisha. Okay, wangapi wamesoma soma? Nasikia mnasomaga kompyuta. Wangapi wanasoma kompyuta? Mnaifahamu kompyuta eh? Ina vieneo viwili muhimu sana. Kuna kingine mnaita ni hard body, ni hardware na software, si ndio? What is software? Software sijui kwa Kiswahili wanahitaji, lakini wote mnaelewa. Software ni program na zinaweza zikabebwa na kakitu kadogo sana, vichip. Hii keyboard hii mnaloliona hapa hii ni nini hili? Hili tunaloliona ni hardware na limewekewa vibatani. Ndani ya hiki kibatani ukibonyeza, hebu weka sasa, washa hii kitu, unawashia wapi? Mnasikia? Nilichobonyeza ni kibatani. Nimebonyeza nini? Ndani ya hii batani kuna hiyo kitu. Kinacholia sio batani, ni software iliyobeba hiyo sauti. Hamjanielewa? Narudia tena. Nje tunaona mavitu haya. Haya tunayoyaona haya hayadharauliwi, yana umuhimu wake. Ndani yamebeba software, yamebeba program. Na mtu akizifahamu hizi program anaweza akatuburudisha.
Akijua matumizi zinakaakaaje, zimepangiliwa pangiliwaje, tunaweza tukaenjoy maisha, tunaweza tukaenjoy keyboard. Asiyejua hata ukimpa hili sana sana anaweza akaleta shida. Asiyejua kulitumia anaweza akatuvuruga, akavuruga kabisa. Tunahitaji biti ya mnahitaji vijana wanasema kuna sebene, yeye katupigia rege au kwenye rege kapiga, yaani kile tunachotaka tukipate, ila programu ipo. Swala ni matumizi. Nisikilize, wokovu tunapookoka ni tendo la kiimani ambalo linahusiana na maisha ya ndani ya mwamini. Hata dhambi ni program, ziko ndani. Kwa mtu anapookoka, muwe makini, si kwamba kila kitu kimekufa, zingine program zimezimwa. Kazi ya Yesu anapoingia ndani ya mwamini ni kuhakikisha kile kisichofaa hakiendelei kuishi ndani ya mtu. Kwa wokovu, anapoingiza zile program, anajua kabisa mwanzoni kulikuwa na program ya wizi. Adui ameziingiza kwenye dunia na kwenye mioyo ya watu. Kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu sasa, unapoingia kwa Yesu anazizima, anashughulika na zile program za shetani ndani ya mwamini. Kwa hiyo unapoingia kwa Yesu anaondoa ile dhambi, ile program mnahitaji, kama ni kompyuta anaifanyia nini? Anaiflash out, anaiformat. Anapoformat anaondoa vyote visivyofaa, anaingiza vitu vipya. Maandiko yanasema hivi, oh, hata imekuwa mtu anapokuwa, ni Wakorintho wa pili 5:17 na 18 utasoma pale, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Anapozungumza kiumbe kipya anasema hivi, maana ya kiumbe kipya maana yake ameingiza programu upya kwa mtu. Kwa sababu hiyo yule mtu ana uwezo wa kuishi maisha mapya ya mbinguni akiwa duniani. Ana uwezo wa kumpendeza Mungu akiwa duniani. Ana uwezo wa kuacha dhambi akiwa duniani. Ana uwezo wa kumwabudu Mungu pamoja na malaika akiwa duniani. Ana uwezo wa kupokea programu za mbinguni akiwa duniani. Ana uwezo wa kutembea na Mungu aliye Roho akiwa duniani. Ndio maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo. Maana yake unaingia ndani ya Yesu Kristo, anaondoa programu zisizofaa, anaingiza programu mpya, anaingiza imani. Is like a program. Ni kama programu mpya inaingia kwenye maisha yako. Hapo unaanza, unaweza ukamwabudu Mungu. Hapo unaanza kutembea kama mwana wa Mungu. Biblia inasema, oh, kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Kwa hiyo tayari Mungu anatengeneza relationship, uhusiano kati ya mtu na yeye wakiwa duniani. Kwa sababu hiyo unatengeneza, mnahitaji, kuna kwenye kompyuta, mimi nilisoma kompyuta uzeeni, vitu vingine hata sivielewi vizuri, maana najua kubofya bofya, lakini vingine nyinyi mnajua, maana mnafundishwa kompyuta. Kuna kitu wanaita window. Cheki mwenzako, mwambie wewe ni window gani? Kama ni mwanafunzi lakini mwambie wewe window gani? Ah, sijaelewa sawa sawa. Muulize wewe window gani? Kuna window zingine hazipokei program mpya. Ni old fashion. Ni version za zamani za wakati zinaanzishwa window. Yaani wakatengeneza mavitu ambayo sasa hivi kuna program ambazo hazikubaliani na window ya zamani. Mcheki mwenzako, mwambie wewe window gani? Inakubali.